Mungu akijalia uzima na afya, mwezi wa 7 mawanane, kama alivyozungumza Diamond Platnumz, kuna uwezekano wa kusainiwa wasanii wawili na kutambulishwa rasmi kwenye lebo ya WCB. Sasa bwana, za chini kabisa ya kapeti kuhusu wasanii ambao walienda kutoa proposal ili mradi wasainiwe kwenye lebo ya Wasafi, na hali kadhalika majibu yaliyotoka ni kwamba wamekataliwa. Inauma, inasikitisha na inaumiza, lakini moja kwa moja ni kwamba hawa wasanii wamekataliwa na Diamond Platnumz. Mmoja na miongoni mwa wasanii ambao walipeleka proposal pale Wasafi na walionekana na taarifa tukazipata alikuwa ni kaka yetu Enock Bella, miongoni mwa wasanii ambao walishawahi kuwa na Yamoto Bendi, lakini pia kulikuwa na muungano mzuri kabisa na hata ukaribu na Diamond Platnumz. Kipindi kile Enock Bella alikuwa yupo karibu sana na Diamond Platnumz kwa kuwa mkuu wa Fela alikuwa yuko pande zote mbili, upande wa Yamoto Bendi na upande pia wa WCB. Lakini the same pia nisimsahau pia Dogo MacVoice ambaye pia naye alipeleka makaratasi na proposal ya kuomba kusainiwa kwenye lebo ya WCB. Mwisho wa siku majibu yalipotoka amekataliwa moja kwa moja. Lakini kuna Dogo Chini miongoni pia mwa wasanii ambao wanafanya vizuri, naye pia alipeleka proposal, lakini mwisho wa siku zote zikawa rejected. Kwa hiyo miongoni mwa wasanii watatu ambao walipeleka proposal na zimekuwa rejected ni Enock Bella, Dogo Chini, lakini pia na MacVoice ambao ndo wasanii ambao mpaka muda huu yani proposal zao zimekuwa rejected na lebo ya WCB. Sio kwa ubaya, lakini naamini ya kwamba Wasafi mpaka wamereject offer na proposal za hawa wasanii kutaka kusainiwa, itimiza kwamba wana sababu zao za msingi na sababu za muhimu sana. Hivyo nafikiri tusubiri kuona kwamba ni wakina nani ambao watapata nafasi na bahati ya kusainiwa kwenye lebo ya WCB. So mtu wangu wa nguvu, cha muhimu tukutane kwenye upande wa comment. Hapa ni HatuboiMedia.